Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Unajua kwenye mahusiano sio lazima upate jibu la kila swali unalojiuliza. Wakati mwingine inabidi utumie busara kwenye kuyaendea mambo.
Gaspar, ni busara gani ikiwa mwenza wako anaweza akakupelekea katika kukosa uaminifu kabisa?
Busara pekee ni kujiuliza kwamba kama mtu huyu hanipendi, kwa nini ameamua kunikaribisha kwenye maisha yake?
Unaweza ukajihisi hivyo, ila ukawa unajidanganya, mwisho ukabaki kukosa furaha kabisa.
Hapo sasa ndio binadamu wengi tunapofeli. Unajua huwezi kutegemea furaha kutoka kwa binadamu mwenzio, ni ngumu sana. Furaha yako unatakiwa ujitengenezee wewe mwenyewe, sawa? Na huwa inakuwa nzuri zaidi pale unapokuwa una mtu ambaye unamwamini.
Kila kitu kiko sawa naona. Uko unasema sehemu gani unajisikia maumivu?
Dokta, ukweli ni kwamba nahitaji tu mume wangu anihudumie kwa ukaribu zaidi,
Okay.
maana mi namjua. Naomba niweke bed rest.
Naruhusiwa kufanya hivyo endapo kungekuwa na complications. Lakini naona unaendelea vizuri sana.
Daktari, dokta, nakuomba nisaidie kwa hilo.
Na
Mwambie mume wangu natakiwa nilazwe mpaka siku ya kujifungua. Nakuomba tafadhali.
Hebu ngoja nikupe mfano mmoja mzuri tu ambao unanihusu mimi mwenyewe. Mimi nimeishi kwenye ndoa kwa miaka mingi sana, miaka mingi tu, hata ikapelekea kafikia hatua nikapata mpaka watoto wawili huko. Na katika watu ambao duniani nilikuwa na waamini kwenye maisha yangu ni mke wangu. Mke wangu mimi nilimwamini sana. Lakini siku moja tumelala tu, tumeamka asubuhi, akaniambia tuachane, eti kwa sababu hana furaha. Nikashtuka na nikalazimika kujiuliza kwamba kwani tafsiri ya furaha ni nini? Ana kazi nzuri, mumewe mashallah, na kipato kizuri, na yeye anapata mahitaji yake yote ya msingi. Unakosaje furaha mtu wa namna hiyo?
Pole sana Gaspar. Unajua inauma sana pale ambapo mtu unatumia nguvu kubwa kuyasimamisha mahusiano na kuyajenga, alafu unakuta mwenza wako hajali wala kuthamini.
Vipi dokta?
mkeo anahitajika alazwe. I mean, anatakiwa awekwe bed rest ili apate uchunguzi wa karibu.
Hiyo hela hapo. Hapo sasa sinahitajika hela dokta? Hiyo inaweza kawa kama shilingi ngapi?
Mr. Chande, kwanza tujali uhai wa mama na mtoto, afu mengine atafuata. Ila kuhusu gharama ni zipo. Cha msingi nenda dirishani pale utapewa maelekezo yote. Sikia, jitahidi basi, maana hitajika ile jambo lifanyike wakati huu, muda huu ndo atakiwa alazwe.
Naona mazungumzo yamenoga eh? Yaani kiukweli sikuwategemea kabisa katakuta mko hivi. Ni mnazungumza mazungumzo ya namna gani?
Jordan, Tunazungumza mazungumzo yenye tija tu na kujenga. Isitoshe, Gaspar amenieleza mambo mengi sana kuhusu wewe ambayo mimi nilikuwa siyajui. By the way, najiona mjinga sana na pia najiona mbinafsi kwa kile kilichotokea. Keti chini my love.
Unajua Abigail alikuwa na wasiwasi juu ya wewe na Linda. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya hapa nilikuwa najaribu kumuelezea kwamba kwa najaribu kidogo kumwambia, kumuelezea ili aweze kuelewa kule mlipoanzia na hata sasa mlipofikia.
Kwa hiyo jambo hilo ndio lilikuwa linakusumbua muda wote huo?
Unajua Jordan, niliumia sana nilipoona unamshusha Linda kwa mahaba yote kiasi kile. Nilianza kuhisi kama kuna chembe chembe ya mapenzi kati yenu. Nilijisikia vibaya sana.
Unajua Bwana Gaspar, wanawake wengi sana wanachanganya mapenzi na huruma. Huruma anayo binadamu yoyote mwenye matatizo. Hivyo mimi nilimsaidia kwa sababu alikuwa na tatizo.
Haya, sawa. Haya mengine tutaongea nyumbani.
Abigail. Yaani mpaka nyumba inapigwa mnada umeshindwa kuniambia. Sasa kama umeshindwa kuniambia jambo kubwa kama hili, kuna jambo gani lingine unaweza kuniambia?
Hani, nilikuwa nimechanganyikiwa sana. I was totally confused. Nilikuwa naona kila kitu ni kibaya.
Pole sana mpenzi wangu. Kila kitu hutokea kwa sababu. Na kweli kama Lameck amefanya njama hizi, basi Mungu ndio kila kitu. Na Mungu anapofunga mlango mmoja, basi hufungua mwingine.
Sikutegemea haya yote yangetokea muda huu. Baby, nilikuwa na matumaini makubwa mno.
Usilie Abigail. Abigail, pole sana. Na hayo ndio maisha. Yaani maisha bila changamoto, basi hapa duniani pengine tu mbinguni. Nachokuomba kwa sasa, usahau yote yaliyopita na ugange yajayo. Na kuomba tukapumzike. Sawa sawa. Don't cry. Don't cry. Ni mjambo.
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba, mama yenu umemwona?
Hatujamwona akitoka.
Na Jeni je?
Atakuwa yuko nje anafanya usafi.
Si mko tayari?
Ndio.
Basi wacha nijiandae niwapeleke shule. Nisubirini.
Sawa.
Hivi ni lini itafika nikamuelewa huyu mwanamke? Ni kitu gani kilimfanya atoke bila kuniamsha?
Unajisikiaje? Hata lazima nikuulize, hata kama ukiwa sawa.
Najisikia nafuu kidogo.
Sasa kama unajisikia vizuri, kwa nini ukaamua kumtia gharama kubwa mmeo kiasi hiki?
Mi naona anajali sana mambo yake, alafu ananisahau mimi. Sasa hivi nataka anijali.
Ndugu yangu, nipeleke hospitali.
Hospitali tena kuna nini?
Linda jana alizidiwa, kwa hiyo ikabidi nimkimbize hospitali.
Mbona mimi jana nimemrudisha hapa mzima kabisa?
Bwana, unajua tena wanawake tushakuwa mjamzito leo ameumwa hichi, kesho ataumwa kile. Twende nipeleke tu.
Haya, hebu twende tuwai. Sasa hapa tunapita njia gani maana?
Habari za hapa?
Salama Radhia, karibu sana.
Asante.
Naona umekuja wakati mwafaka na mapema kabisa.
Yeah.
Karibu sana kwenye kampuni yetu. Karibu.
Habari za hapa jamani?
Nzuri bosi.
Nzuri bosi.
Sandra, utamwelekeza kila kitu anachotaka kuelekezeka hapa ofisini. Alafu Razia, baadaye nakuhitaji ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Ongeza neno jingine Lamek, na kuitia polisi.
Polisi? Naogopa polisi. Ngoja nitoke hapa.
Unaenda wapi? Mimi bado sijamalizana na wewe.
Nilikuwa naomba ruhusa yako kwa muda mchache tu. Nataka nikaonane na mwanasheria. Huenda yeye akanipa ushauri wa nini cha kufanya.
Mkishafika pale, hakikisha unaomba mashauri nje ya mahakama, kwa sababu ukifanyia mahakamani unaweza ukapoteza vyote ulivyo navyo.